إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu na wazee wangu tukufu, mara kwa mara tunatoa shukurani za dhati kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hisani zake na taufiki yake kutuafikia kufanya khairi baada ya khairi. Leo tukiwa tumekuja tena katika darsa yetu ya kila Alhamisi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tukija kuzungumziana kuhusu anwaul qulub. Mada yangu ya leo inshallah nita stop kidogo kuhusiana na zile mada ambazo zilikuwa zikiendelea za science na mambo ya kuumbwa mwanadamu. Tuingie katika kuangalia hizi nyoyo, kwa sababu ndicho kitu muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitizama kwa mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, kuwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu hatizami sura zenu, wala ila amwalikum, wala haangalii mali yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Lakini mahali ambapo Mwenyezi Mungu jalla jalalu anapopatizama kwa mja wake, hasa anatizama ule moyo wake uko vipi. Hapo ndipo mahali anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio lengo hasa la kufaradhiwa hii ibada tukufu ya kufunga, ili kwamba huu moyo uweze kutengenekea na upate ule uchamungu unaotakiwa. Ulamai wetu na wanavyoni wetu wanatuambia hizi nyoyo ziko aina tatu. Kuna qalbun hayyun, na kuna qalbun maridhun, na kuna qalbun mayit. Kuna moyo ambao uko hai na kuna moyo ambao unaugua, una maradhi, na kuna moyo ambao umeshakufa, ni maiti. Kwa leo, kwa vile huu wakati hautokunjuka kuweza kuzitaja aina zote tatu, naona kwa leo inshallah taala tusome na tusikize hizi aina za nyoyo ambazo ziko hai, ili ukisikia aina ya moyo ambao uko hai na wewe ukiwa unao moyo aina hiyo, ili uweze kujipongeza na kujua kwamba alhamdulillah, moyo wangu bado uko hai. Na wakati unaposikia aina za nyoyo ambazo ziko hai tunazitaja, wewe hupo kabisa, lazima ujitafute sasa katika grupu ya pili, imma moyo wako au wangu uko katika nyoyo ambazo zaugua, ama pengine naudhu billahi min dhalik, umeshakufa kabisa. Nimekwenda kuangalia wanavyoni walivyozitafuta aina hizi za nyoyo ambazo ziko hai, nikakuta kwamba wakatueleza ni nyoyo aina saba. Nyoyo aina saba Utakaokuwa na mmojawapo katika nyoyo hizo, basi ujue kwamba bado moyo wako uko hai. Moyo aina ya kwanza, kuna moyo unaitwa qalbun munibun. Kuna moyo ambao unaitwa qalbun munibun, ni moyo ambao saa zote unaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yeye wakati wote anamtafuta Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya khairi hii anafikiria kufanya khairi nyingine. Moyo kama huu huwa ni moyo ambao uko hai. Na kuna nyoyo nyingine kila siku na kila wakati zinamkimbia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya baya hili anafikiria kufanya baya lingine. Sasa unapoona moyo wako unaelekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na unapokosa unakuwa haraka kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, jua kwamba alhamdulillah, mimi moyo wangu bado uko hai. Dalili yake ukisoma katika surati Qaf aya nambari 33, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala asema, man khashiya ar-rahmana bil ghaib, man khashiya ar-rahmana bil ghaib wa jaa biqalbin munib. Piga mstari katika neno wajaa biqalbin munib, kwamba wale waliofaulu na wacha Mungu ni wale ambao man khashiya ar-rahmana bil ghaib, ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, bil ghaibi, pasi na kuwa wanamuona. Kisha wajaa biqalbin munib, na wakaja siku hiyo ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameubeba moyo, moyo ambao una sifa ya munib, wenye kuelekea saa zote kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ndio aina ya kwanza katika nyoyo ambazo ziko hai. Aina ya pili ya moyo ambao uko hai, kuna qalbun salimun. Kuna moyo ambao unaitwa ni moyo safi kabisa, moyo uliosalimika na kila aina za shirki, moyo ambao hauna ndani yake chembe chembe na aina zote za kufru, bali ni moyo ambao umetwahirika, umesalimika, uko kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapoona moyo wako bado unapenda mambo ya ushirikina ushirikina, bado jua kwamba moyo wako hauna salama. Na mtu anapoingia huko hasa, moyo wake unakuwa ni katika moyo mwovu sana ambao unaingia katika kufuru na shirki. Sasa kuna moyo ambao umesalimika, na huu moyo uliosalimika vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipotangaza katika Suratu Shuara, kwa kuwa mtu hatofaliwa na mali yake wala watoto wake siku hiyo, isipokuwa ni yule ambaye atafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefika na ikiwa ameubeba moyo huu ambao ni moyo uliosalimika. Kisoma katika surati Ash-Shu'ara aya nambari 89, ukipenda anza 86 ushukie chini, ile dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoomba, aliposema wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yawma yub'athun, usinifedheheshe Mola wangu siku ambayo utakaowafufua watu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hayatafaa mali wala watoto, Illa, isipokuwa kitakachofaa na atakayeokoka ni yule man ata Allaha biqalbin salim, atakayekwenda na kufika kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akiwa moyo wake umesalimika, hauna kabisa aina yote ya kufuru wala shirki. Kwa hivyo moyo wa namna hii ni katika moyo aina ya tatu katika nyoyo ambazo ziko hai. Moyo aina ya nne, kuna moyo ambao unaitwa qalbun mutmainnun. Kuna moyo ambao umetulia kabisa, mutmainnun bidhikri llahi tabaraka wa taala, unatulia kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata unapokaa katika sehemu hizi anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo kama ule unafarajika na unasikia utulivu na unapata raha. Sasa unapoona kwamba moyo wako kila ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasikia raha, kila ukimkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala unasikia utulivu, basi jua kwamba moyo wako uko hai. Kuna watu wengine ukitaka balaa wewe anza tu qala ta'ala qala Rasulullah, ashasawidika uso wake, ashasikia dhiki, hawezi tena kukaa pale, hataki kabisa asikie Mwenyezi Mungu anatajwa, wala yeye mwenyewe hana nafasi hiyo ya kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwingine kila kimtaja Mola wake, kila kimkumbuka Mola wake, kila kisikia Mola wake anataja, moyo wake unapata utulivu. Basi ujua kwamba moyo wako uko hai, ni moyo mzuri sana. Na haya utapata katika surati Ar-Ra'd aya nambari 28. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Alladhina amanu, wale walioamini, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, nyoyo zao zinatulia kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ala, jueni na kutanabahi ya kwamba bidhikrillah, kwa kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulub, nyoyo zinatulia. Sasa ukiona moyo wako wewe unatulia wakati akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipe hongera kwamba alhamdulillah, bado moyo wangu uko hai. Huo ni moyo aina ya nne. Moyo aina ya tano katika nyoyo ambazo ziko hai, kuna moyo ambao unaitwa makhmumul qalbi. Makhmumul qalbi, moyo huu alipokea hadithi ni sahaba Amr bin As kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliuliza, ma afdalun nas, aliulizwa ma afdalun nas, mtu bora ni yupi? Alivyojibu akasema, mtu bora kullu makhmumul qalbi saduqul lisan. Qila ya Rasul Allah saduqul lisani na'rifu fama makhmumul qalb? Qala at-taqiyyu an-naqiyyu, at-taqiyyu an-naqiyyu la fihi ghillun wala baghyun wala hasad. Mtume siku nyingine aliulizwa ni mtu gani bora? Akasema mtu bora ni kullu makhmumul qalbi, ni kila ambaye ana moyo unaitwa makhmumul qalb. Masahaba wakamuuliza, wakamwambia Rasulullah, Baada yeye kusema kullu makhmumul qalb saduqul lisan, kila mwenye makhmumul qalb na mwenye ulimi ambao unaozungumza kweli. Masahaba wakamuuliza Mtume, wakamwambia Rasulullah, saduqul lisani naarifu, yule mwenye ulimi wa ukweli na ulimi unaosema ukweli tunamjua sisi, msema kweli tunamjua. Lakini fama makhmumul qalbi, sasa tuambie huyo mwenye moyo huo unaitwa makhmumul qalbi ni yupi? Hapa ndipo Mtume sasa akautafsiri moyo huu, akasema alqalbun attaqi annaqi, ni mtu mwenye moyo ambao una uchamungu ndani, tena moyo ambao ni safi, moyo ambao tena hauna chuki, hauna chuki kabisa, wala hauna baghai, dhulma ya kupenda kudhulumu, wala hauna hasad, moyo wake safi. Hata kamuona mtu ameendelea vipi, yeye yuaridhika tu, yuwasema ya Rabbi, mbarikie huyu, huenda siku moja akanifaa mimi pia. Hasimami kumhusudia. Lakini unapoona we moyo wako una hasadi, hupendi kuona kheri ya mwenzako, unaumwa, hutaki kushindwa, ukiona neema ya mwenzako unatamani siku moja haribikiwe, jiombee Mungu ujue kwamba huna moyo ulio hai, moyo wako unaugua, una maradhi. Lakini moyo ambao ni moyo safi, moyo usiokuwa na hasadi, usiokuwa na chuki, hakika huyo mtu daraja lake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni wachache watu hawa. Na ndio maana kuna hadithi moja yenye kisa cha ajabu, na baadhi ya ulama wakasema waliosema, lakini sikiliza. Siku nyingine Mtume aliwaambia masahaba, hapa tulipo ataingia mtu katika watu wa peponi, ataingia mtu katika watu wa peponi. Masahaba wote wakaingia na wasiwasi, wakaingia na hamu ya kutaka kujua nani mtu huyo. Mara ghafla akaonekana mtu anaingia, amebeba viatu vyake, amevitia kapwani, akaenda akatafuta mahali akavieka, akaswali au akafanya ibada zake pale, alafu mara akashika njia akatoka. Kisha Mtume akasema tena siku nyingine hivyo hivyo, yattali'u alaykum rajulun min ahli aljanna, hapa katika nyinyi kuna mtu wa peponi ataingia. Mara ghafla akaonekana tena mtu yule yule siku tatu. Siku tatu hizo zilipopita, kuna sahaba mmoja alisema hapana, haiwezekani mpaka nipate kujua huyu bwana ana nini cha zaidi mpaka Mtume amesema ni mtu katika watu wa peponi. Wengine wanasema ni Ibn Umar, wengine wanasema ni Amr bin As. Ala kulli hal, mmoja katika sahaba akienda bwana akamwambia maneno, atafuta fursa ya kumchunguza ana amali gani anazifanya huyu mpaka Mtume anasema ni katika watu wa peponi. Akamwambia, naomba unikaribishe nyumbani kwako. Akatumia maneno fulani ya kumfanya alainike na akubali ombi lake. Huyu sahaba akamwambia, marhaban, karibu karibu, njoo wewe ndugu yangu bwana, na nakujua mimi, njoo nyumbani, hakuna shida. Akamkaribisha nyumbani kwake, lakini akawa yuwakaa pale hana isipokuwa yeye anamchunguza huyo, anafanya nini huyu mpaka Mtume anasema ni katika watu wa peponi. Siku tatu akawa anamwangalia zile ibada anazofanya, ikifika kipindi anatoka anaenda zake msikitini, anaswali, anarudi. Anakaa usiku, anamuona hana ibada nyingi isipokuwa anapiga raka zake mbili na witri yake, basi analala. Sasa akashindwa huyu bwana, ana nini cha zaidi kinachotushinda? Akakaa mpaka siku zote hizo tatu zikamalizika.
Alipomaliza siku ya tatu akamwambia, ndugu yangu, nimekaa hapa, hakuna lolote lilonikalisha hapa isipokuwa wewe. Kuna siku tatu uliingia ndani ya msikiti na Mtume akakutaja kwamba ni mmoja katika watu wa peponi. Una lipi na cha zaidi unachokifanya mpaka ukaipata? Na mimi nikikutizama naona kwamba, nikikupima naona sijaona hasa kile kitu ambacho naweza kusema kwamba hichi ndio sababu, na kuona kawaida tu kama sisi. Yule bwana akamwambia, ndugu yangu, kwa kuwa umeniuliza, wacha nikwambie, mimi kama umenipima ni hivyo ulivyoona, hivyo ulivyoniona ndivyo nilivyo katika amali zangu. Lakini labda mimi kuna kitu ambacho naweza kukwambia nacho, hicho kitu Mungu amenipa. Unajua kitu gani? Kitu chenyewe mimi sina chuki na mtu, na ikibidi tutaambiana kuambiana, tumekosana, tumepatana, yameisha yameisha. Mimi sibebi chuki. Pili, mimi sina hasadi na mtu yoyote, na nikaiona kheri ya mtu naiombea Mungu Allah ambarikie, na nikitamani nafanya ghibti, namwambia Mwenyezi Mungu, kama ulivyompa fulani na mimi nipe, bila yeye kumwangusha na kumkosesha. Usahaba akaona basi hilo ndio laweza kuwa, hilo ndio laweza kuwa. Alipokwenda kwa Mtume akaelezea kuelezea na akamweleza habari ya huyu bwana alivyomjibu, akaambiwa naam, hayo ndio yalomfanya akapata daraja kama hiyo. Moyo huu ni moyo mkubwa, moyo ambao uko safi kabisa. Leo nyoyo zimejaa chuki, hasad, nyoyo zimejaa ugomvi. Tunaswali mpaka safu moja, pengine hata hatusemeshani, pengine tunafunga mpaka Ramadhani, lakini tuna chuki tu. Tunaambizana ngoja tu Ramadhani imalizike, tuko pale pale, tutaanza tu, tuko pale pale. Ukaa kama yule jamaa mmoja alikosana na mwenziwe, watu wakamwambia, bana, si vizuri, hebu pataneni. Asema mimi siwezi kumsamehe bana kabisa, siwezi kumsamehe. Yule bwana akajaribu kumbembeleza, nisamehe, hataki kumsamehe, nisamehe. Mwisho akapata safari sasa, akaa yuenda haji, na amesikia kwamba ukisafiri kwenda hija uzuri wake ni ujisafishe na kila uliokosana naye uende ukamwombe msamaha ili Mwenyezi Mungu akubali hija yako. Yule bwana akaenda akamwangukia yule, akamwambia, bwana, ndugu yangu nisamehe, mwenzio nina safari naenda haji, basi unionee huruma. Mungu mwenyewe ukimkosea na kusamehe, wewe kwa nini hutaki kunisamehe? Akamwambia, mimi sitaki, sikusamehe kabisa. Mpaka yule bwana mwisho akaita mashehe, wakaletwa mashehe, wakapelekwa kwa huyu bwana kuzungumza naye. Mashehe bwana wakazungumza naye, wamtolea maaya, mahadithi, wakamaliza mawaidha yote. Yule bwana alipoona sasa amelemewa na maaya mengi na hadithi nyingi, mashehe wanampa tu, wajua alifanya nini? Aliwaambia wale mashehe, mimi kwanza nakuulizeni, kwani huyu bwana hiyo hija yake ni muda gani? Nataka kujua huo muda wa haji yake itatumia siku ngapi? Akaambia kiasi kama mwezi mmoja tu hivi na masiku hivi itakuwa ashamaliza ile hija yake. Basi bwana akasema, basi mimi nimemsamehe kwa huo muda wa kufanya hiyo haji, hizo siku za hija hizo. Akirudi tu niko pale pale. Atizama mwanadamu alivyo, akirudi tu chuki yetu inaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hii tabia ya kusamehe na tabia ya mtu kutoa mazonge na mifundo na kuwa na roho safi na ndugu zako, wallahi itakupa daraja siku ya Kiyama, wewe mwenyewe utashangaa. Mtume anasema, mnamjua yule ambaye atakuwa na daraja hali ya juu peponi? Hakusema ni yule mwenye kuswali sana na kufunga sana peke yake. Anasema ahsanukum khuluqan au ahasinukum khuluqan, Ni yule ambaye atakuwa mzuri wenu wa tabia. Na katika tabia njema ni mtu kusamehe na kuwa na roho safi na wenzake, na ndiko kubarikiwa kwa mtu. Ndio kaona Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akatuomba tuseme rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kisha nini? Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yani unaambiwa walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, na wale walokuja baada ya masahaba walikuwa nyimbo yao na uradi wao wakiomba wakisema nini? Yaquluna rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu wale ambao wametutangulia kwa iman. Kisha wanasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu tukawa na mafundo na machuki na mazonge na bifu ya kuonea ndugu zetu walioamini tukawachukia. Rabbana innaka raufur rahim. Ndio kaona hata peponi mtu haingii mpaka asafishe moyo wake, uwe moyo safi, hauna chuki na nini. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, Mwenyezi Mungu asema na tutatoa ziliomo katika nyoyo zao, katika zile chuki, wawe wote watu wa peponi wanapendana, wana nyoyo safi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni katika moyo muhimu sana, moyo nambari 5 ambao ni moyo unaitwa mahmumul qalb, ambao katika nyoyo zilizo hai. Moyo aina ya 6 katika nyoyo ambazo ziko hai, kuna moyo unaitwa qalbun wajal. Ama nimekosea labda, huu ni aina watano wa sita, huo ni watano, ni wewe, naam. Moyo aina ya tano, moyo aina ya tano, sio ya sita. Kwa hivyo kuna qalbun unaitwa qalbun wajal, kuna moyo ambao una kicho na uoga. Uoga gani? Na kuogopa nini? Moyo ambao wafanya mema lakini bado una wasiwasi, sijui haya ninayoyafanya yakubaliwa au hayakubaliwi. Anatoa sadaka lakini na huku ana kidogo ana ile uoga, huenda za kubaliwa ama hazikubaliwi. Sasa unapoona kwamba moyo wako una hofu, waswali wafanya ibada na huku bado khaufan wa tamaa, yani una hofu na tamaa pia, Mwenyezi Mungu inshallah atanikubalia, na pia una hofu kwamba sijui labda yaweza asizikubali. Basi ukiona kwamba una moyo namna hii, jua kwamba moyo wako uko hai. Maana kuna wengine hawana wasiwasi, wao wanaona sisi ndo wenyewe, kama hatukuingia sisi peponi wataingia nani? Eti tu labda ameona waswali swali kidogo hivi na nini, ashajikatia kabisa, hana wasiwasi. Lakini mwenye moyo ambao una sifa hii, kila akifanya anaona bado sijafanya, na kila akizifanya zile kheri anakuwa na wasiwasi, ya Rabbi, anaziombea Rabbana taqabbal minna inna. Wewe angalia, kuna zaidi ya jambo ambalo halina wasiwasi kwa kubaliwa kama kujenga Al-Kaaba. Waijenga Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo kuna wasiwasi. Lakini mwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, wakati anaijenga Al-Kaaba na huko anainua mikono, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwab rahim. Mwangalie Nabii Allah Ibrahim ambaye ni Khalilullah, rafiki ya Mwenyezi Mungu, bui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena afanya nini? Ajenga Al-Kaaba na huko Ana wasiwasi, anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna, kwa unyenyekevu kabisa, tutakabalie amali yetu tunayofanya hii. Lakini wengine hujipiga kifua bana, zile tende zote za msikitini za kufungulia watu mwadhini, mimi ndio nitoao, mimi nafanya hivi nafanya hivi, sisi ndio wenyewe bana. Wewe fanya ya kuyafanya, lakini na huku unajinyweza, unanyenyekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kila siku akutakabalie. Sasa ukiona moyo wako una kichwa kama hicho, kila ukifanya mema na huku una hofu, tamaa unayo vile vile kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atatukabalia, lakini na hofu vile vile, hukosi ule uoga, basi jua kwamba moyo wako uko hai. Ndio ukisoma katika Suratul Mu'minun aya nambari 60, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mwenyezi Mungu asema walladhina yu'tuna ma ataw, na wale ambao wanatoa zile ambazo walizopewa na Mwenyezi Mungu, wa qulubuhum wajila, huku wanatoa na nyoyo zao zinauoga, zinaogopa, annahum ila rabbihim rajiun, kwa sababu wanajua kuna siku moja wao watarudi kwa Mola wao. Iliposhuka hii aya hii, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hawa nkina nani hawa ambao hufanya alafu waogopa ogopa hawa? Huwa alladhi yasriq wa yazni wa yashrabu al-khamr, akamwambia ni wale wanaozini na kuiba na kunywa tembo, ndio hao ndio ambao wanauoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, sio hao, hawa waliotajwa katika aya hii. Mwenyezi Mungu anawazungumza alladhina yusallun wa yasumun wa yatasaddaqun wa qulubuhum wajilatun alla yuqbala minhum, ni wale ambao waswali, wanafunga, watu wa sadaka, lakini na huku pia wana wasiwasi kwamba hatujui haya tunayofanya yanakubalika ama hayakubaliki. Kwa hivyo unapoona moyo wako wewe uko namna hiyo, jua alhamdulillah, moyo wangu uko hai. Siku nyingine tukipata nafasi inshallah tutakuja kutoa kuelezea nyoyo zenye ugonjwa, kisha tuje tuangalie na nyoyo zilokufa kabisa zipi, biidhnillahi taala, ikiwa labda mta propose. Kwa hivyo moyo huu ni moyo miongoni mwa moyo ambayo uko hai, na ukipenda ongezea aya nyingine katika Suratul Anfal, aya nambari 2 tu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yasalunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kisha semaje? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Piga mstari katika neno wajilat qulubuhum. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushike hii aya pili, asema innamal mu'minun, hakika waumini kweli ni wale ambao idha dhukira Allah, akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata uoga, zinapata hofu, yale maneno ya Mwenyezi Mungu yanawatisha. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa zile aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani zao ile level inazidi, haiwi pale pale. Ye kila akisikiza darsa, kila akisikiza mawaidha, huzidisha ile imani yake, ni kama ana pump ile imani yake inaongezeka tu. Zadatum imanan. Ukiona uko hivyo, ipe hongera kwamba moyo wako uko hai, unamtambua Mola wako. Zadatum imanan wa Wa ala rabbihim yatawakkalun, na siku zote wao wanamtegemea Mola wao tu. Kwa hivyo huu ni katika moyo ambao vile vile ni katika nyoyo ambazo ni muhimu sana. Moyo huo aina ya tano. Moyo aina ya sita, kuna qalbun, kuna moyo unaitwa moyo laini. Moyo laini umefanana na huu kidogo, lakini huu usikilize habari zake. Kama sijasahau, aya nambari 23 katika surati Zumar, Mwenyezi Mungu asema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallah dhalika hudallah yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Mwenyezi Mungu anasema, anauzungumza moyo huu ambao uko laini. Moyo gani huu? Anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi mzuri sana ambacho ni kitabu, ndo hii Qur'ani. Mutashabihan, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani, Mwenyezi Mungu ameteremsha mazungumzo mazuri sana, mutashabihan, kitabu ambacho ni hii Qur'ani, tena mutashabihan, maneno yake yamefanana, hayapingani kabisa, hayapingani kabisa. Mathani, tena yanakaririwa mara kwa mara, hayachokeshi. Kila kizungumzo unaona kama ambaye yanazungumzwa leo. Moja katika miongoni mwa miujiza ya Qur'ani. Leo si hivyo hamngekaa hapa, kwani mwanzo kunisikiliza mimi kila siku mwasikiza darasa, lakini kila kizungumzo unaona labda yanaanza leo. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayachokeshi. Wewe unasoma Suratul Fatiha kila siku kwenye swala, lakini hakuna siku inakusinya ile sura, inarejelewa mara kwa mara. Mathani takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Haya maneno ya kitabu hichi inasisimua ngozi za wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wakisikia mwili wao unafanya vimbimbi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, kisha na nyoyo zao walaini, na nyoyo zao ngozi zao hulainika. Ukamuona mwingine hata ameanza kuwa mwekundu kwa sababu ya kusikiza zile aya, na moyo wake umekuwa laini pale, yuko maridhia mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika huda Allah, Mwenyezi Mungu akwambia huo ni uongofu kutoka kwake. Ukiona una moyo huo, basi jipongeze sana. Kuna watu wakisikia tu maneno ya Mwenyezi Mungu nyuso zao husikia vibaya sana, hawawezi, au wanazisikiliza huku natoka huku, alafu wanacheza na wanasema tawallau, wanaiapa mgongo kabisa. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na wakisomewa aya zetu, wallau mustakbiran, wanayapa mgongo, wanajifanya na kibri, kaan lam yasmaa, hujifanya kama hawakuyasikia kama. Au ukisoma katika suratu Iqtarab, suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Madha lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema iqtaraba linnasi hisabuhum, imeshawakaribia watu hisabu yao, Wahum fi ghaflatin, lakini wao wako katika mughafala, wameghafilika. Muridhun, wanakengeuka tunakupinga mambo ya Mungu. Ma yatihim min dhikri min rabbihim, hakuna mawaidha yanayokuja kutoka kwa Mola wao. Muhdathin, hakuna dhikri mapya wala mawaidha mapya yanayokuja kwa Mola wao. Illa stamahu, kazi yao huyasikiza. Wahum yalabun, lakini wanacheza tu, wanacheza tu, kazi zao. Mashekhe watazungumza amalize basi, hayafanyiwi kazi yale yanayozungumzwa. Wahum yalabun, Mwenyezi Mungu asema lahiyatan qulubu, hao nyoyo zao zimeghafilika kabisa. Lakini mwenye moyo mwenye hai anaposomewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, anaposikia mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitaban takshairu, kitabu ambacho kinasisimua nyoyo zao husisimka, miili yao husisimka, ngozi zao hulainika na nyoyo zao hulainika kwa kusikia yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema huo ni uongofu umetoka kwake. Lakini wewe ukiona kwamba mawaidha yote, hutuba zote zitolewazo, wewe uko pale pale tu, huachi, hurudi nyuma, hubadiliki, basi kuna haja kubwa sana kuomba Mungu akupe moyo ulio hai, maana moyo wako huenda unaugua au labda umepigwa stamp ukawa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu atupatie nyoyo zilizo hai inshallah. Kwa hivyo huu ndio katika moyo aina sita miongoni mwa nyoyo nzuri na nyoyo zilizo hai, ambazo ni nyoyo ambazo zikipata yale mawaidha ya Mwenyezi Mungu basi kinakuwa ndio chakula chao cha roho. Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathani takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Ndugu zangu, tumalize moyo wa mwisho wa sita katika nyoyo zilizo hai. Kuna moyo unaitwa mahmumul qalbi. Ule wa kwanza kule au ule wa nyuma ulikuwa mahmumu kwa khe, huu ni kwa he, mahmumul qalbi. Kuna moyo ambao unaitwa mahmumul qalbi. Huu ni moyo gani? Huu ni moyo ambao kila ukiamka asubuhi hamu yake kubwa, vipi leo ataipitisha ile siku yake bila ya kukosa zile amri za Mwenyezi Mungu kutekeleza. Hakikisha kwamba hamu yake swala itampata wapi, mpaka na mahesabu anajua leo dhuhuri nitaipata wapi wapi, wapi. Hata anapokwenda kazini, anapokwenda kokote, lakini hamu yake kubwa ni akhera. Dunia yuaitafuta, lakini dunia sio kinachombabaisha zaidi. Zaidi hamu yake akiamka yeye ni akhera yake. Nasikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith idha asbaha ibn adam, mwanadamu akiamka, wal akhiratu akbaru hammihi, ikawa akhira ndio ikiwa ndio kitu chake kikubwa, hamu yake kubwa ni akhira. Au tuanze huku kwa dunia, idha asbaha ibn adam wad-dunya akbaru hammihi, ainuke mwanadamu ikawa dunia ndio hamu yake kubwa, vipi apate ulimwengu wake tu? Anapokuwa mwanadamu namna hii, kichapo kwanza atakachokichapa kuchapwa au kukipata, Mwenyezi Mungu anasema farraqa Allahu jam'ahu waja'ala faqrahu baina aynayhi walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la. Nimewapeleka vice versa, huku mara huku, sijui tuanze dunia tuanze akhira, lakini hadithi mwanzo ilianza na akhira. Kwa hivyo tuanze vile hadithi ilivyoanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiamka mmoja wenu, wal akhiratu akbaru hammihi, ikawa akhira ndio hamu yake kubwa. Ukiwa hivyo wewe, Zawadi utakayoipata na mafanikio na mambo ya ajabu utakayoyaona ni kwamba Mwenyezi Mungu jamaa Allahu shamlahu, Mwenyezi Mungu atakukusanyia yale mambo unayotaka kwenye ulimwengu huu. Yale mambo yanakuhangaisha atakufanyia wepesi. Zile kazi zinazokusumbua atazifanya kazi zako uzifanye makini na kwa raha na kwa wepesi. Jamaa Allahu shamla. Kisha wajaala ghinahu fi qalbi. Zawadi nyingine Mwenyezi Mungu atakupa utajiri wa moyo. Huna kitu, lakini wallahi moyo wako unatosheka ulicho nacho. Tajiri wa moyo. Kuna watu matajiri wa moyo hawana tu, lakini nyoyo zao Allahu Akbar. Zawadi kubwa Mungu atakupa, kwanza atakupa utajiri wa moyo, jala ghinahu fi qalbi, na mambo yako ya kilimwengu Mwenyezi Mungu atayaleta karibu, ayafanye sahali. Kisha wa atatuhu dunya wa hiya raghima, na hii dunia itamjia chini ya miguu, na yeye hata haimbabaishi wala hana haja naye, anaitumia tu dunia yake vile Mungu alivyomjalia. Dunia yaja yenyewe, wafungukiwa tu. Mwenyezi Mungu yomtengezea mambo yake tu. Kumbe siri ya maisha iko hapa ndugu zangu. Siri ya maisha leo tuwakimbilia ulimwengu ili tupate ulimwengu. Matokeo yake ulimwengu hatupati na akhera tunaikosa. Hebu tujaribu sasa tuitafute akhera, ulimwengu utakuja wenyewe. Ndio Imam Shafi asema talabna alilma lidunya fama wajadna alilma wala dunya falamma talabna alilma lilakhira wajadna ad-dunya wal akhirah. Imam Shafi anasema mwanzo tulianza kutafuta elimu kwa ajili tupate dunia, tukakosa zote, tukaona dunia hatupati na elimu haingii. Lakini tulipogeuza sasa tukatafuta elimu kwa ajili ya akhira, Mwenyezi Mungu alitupa ulimwengu akatupa na akhira. Ndio Allah akasema man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema awe mke awe mume, ahadi yangu mimi nitampa maisha mazuri, hata awe mtu wa chini aina gani, lakini life yake anaenjoy. We hujui tu anaenjoy kwa sababu ameiweka akhira mbele. Na ukitaka balaa na shida kama leo namna tunavyoona ulimwengu unavyotutesa, ni kule kukodolea macho ulimwengu na kupapia ulimwengu, tukaiacha nyuma akhira. Ndio maana ukaona mawaidha ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake mara kwa mara akimwambia walal akhiratu khairun laka minal ula wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora Muhammad, na ndio itabaki na wewe. Ilikuwa mtume anataka kumpa mtume wake ulimwenguni mema na kesho ya akhira mema. Kwa hivyo mtume anasema ukiamka ikiwa hamu yako kubwa ni vipi akhira yako, Mwenyezi Mungu kwanza yale mambo yako unayoyatafuta ni mipango yako atasahilisha. Utaona ajabu wewe. Ukifika kazini unaona kazi zako zishafanywa, au kazi zako zote unaelekewa, unaelekezwa, unaambiwa ule ameleta hivi, ule amepanga hivi, hapa bado hivi. Unaona kazi zako zinakwenda tu, biashara zako unaona zinaendelea tu. Kumbe siri ni kwamba wewe umeielekeza au umeikubali akhira ukaiona ni muhimu kwako. Kwa hivyo zawadi ya kwanza ni hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, atakukusanyia mambo yako. Kisha atakuwekea wajaala ghinahu fi qalbi, akuwekea utajiri katika moyo wako, na dunia itakuwa inakuja mbele yako, wahia raghima, na haikupotezi dunia hiyo. Kuna wengine wakifunguliwa kidogo ulimwenguni wanaweza hata wakawacha paka ibada zote zile, akwambia mimi sina time bana. Lakini yeye hata namna Mwenyezi Mungu anavyomfanyia vipi na kumfungulia vipi, yeye yuko pale pale, anazidi kukaza kamba, anaelekea kwa dunia. Haimbabaishi ikamsahau, ikamsahulisha Mola wake wala akhira yake. Lakini mtume anaendelea, waman asbaha, na yule mwenye kuamka sasa, wa dunia akbar hammi, ikawa dunia ndio hamu yake kubwa. Kwanza shattata Allahu shamlahu, adabu ya kwanza Mwenyezi Mungu atavuruga kabisa mambo yake. Utaona kila kitu chako hakiingiani tu, kila ulifanyalo haliwi, unajaribu wapi?
Kumbe sababu ni kwa kwamba wewe umeelekeza dunia tu katika moyo wako. Hiyo kwanza, shattata Allahu shamla. Kisha adhabu nyingine, wajaala faqrahu baina ainai, na Mungu atakupa ufukara uko kwenye macho yako. Saa zote wewe wajiona huna tu, saa zote wewe walia tu, na alhamdulillah ni mtu unacho, lakini hutosheki. Wewe saa zote unamuona Mungu anakuonea, unaona bado Mungu hajakupa tu, hata shukurani huna. Unaona saa zote wewe fukara tu, fukara tu, huna kitu, hutosheki. Ulizonazo bado unaona bado nataka nimdhulumu na huyu pia, hii ploti yake naongeze, zile zangu ulizonazo hazikutoshi. Unaona na hii pia nimuibie huyu, nichukue mimi, nimnyang'anye huyu. Uko tayari mpaka kudhulumu, uko tayari kufanya biashara mbovu za haramu, uongeze tu katika kipato chako. Hutosheki kwa sababu wewe ulimwengu umeufungulia. Adhabu yako moja ni hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea ufukara kwenye macho. Kisha Mtume akwambia walam yatihi minad dunya illa ma kutiba la, na ukumbuke mbio zako zote unazokwenda hutokileta katika dunia hii isipokuwa kile kile Mwenyezi Mungu alichokuandikia. Leo umeandikiwa 500, hata ukazungusha tukutuku vipi huzidishi hiyo, utapata 5,500. Mara utakifika nyumbani unakuwa mtoto wako ameugua, apelekwa hospitali, ikifika bili 5,000 unalipa bili, unabakia na ile ile 500 yako, ile ile ambayo kwamba uliandikiwa. Usihangaike, huwezi kuzidisha. Mtume akwambia wala yatihi minad dunya illa ma katubala, na hutoleta kutoka kwa ulimwengu isipokuwa kile kile ulichoandikiwa. Wamoja ni wamoja tu. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ndio katika nyoyo ambazo ziko hai. Natumai kwamba tumeweza kujiangalia na kujipekua nafsi zetu kwamba alhamdulillah tumo katika nyoyo hizi. Moyo wa kwanza tukasema ni moyo munib ambao unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa yote. Moyo aina pili kuna qalbun salim, moyo ambao safi hauna shirki ndani yake kabisa wala kufru. Na moyo aina tatu tukasema ni qalbun mutmain, na kuna moyo umetulia ukimtaja Mola wake na ukisikia maneno ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na aina nne kuna moyo ambao ni mahmumul qalb, moyo safi usiokuwa na hasadi na chuki na wenzake, na hata muone mtu ameendelea vipi haumii katika nafsi yake, anakubali maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna moyo ambao aina tano tukosema ni qalbun layin, na kuna moyo ambao ni laini ambao ukipata mawaidha unasisimka na ngozi yake inasisimka vile vile kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Na kuna moyo wajal wa aina sita ambao moyo unapata kicho, unafanya amali, kila unavyofanya khairi unaona sijui kama hizi khairi zangu ninazofanya Allah anazipokea ama hazipokei. Na moyo wa aina ya mwisho ni moyo ambao ni mahmumul qalb, moyo ambao kila ukiamka hamu yake ni akhira yake, vipi nitaitengeza akhira yake. Mwenyezi Mungu tumuomba atupe misimamo mema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima inda al-maut. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.